Yes, kwa mara nyingine tena tunaendelea na mwendelezo wa tutorial zetu, na leo moja kwa moja tutakwenda katika section ya kurekodi. Katika episodi hii ya tatu, jinsi ya kurekodi. Unapotaka kurekodi, jambo la kuzingatia, hakikisha kwamba umefungua folder. Folder hili ni maalum kabisa kwa ajili ya kuweka humo hiyo project yako, yaani hicho ambacho utakuwa unakirekodi utakiloketi kwenye hiyo folder. Lengo ni nini? Utakapohitaji sasa kuchukua project yako kwenda kuifanya sehemu nyingine, inakuwa rahisi wewe kuja tu kwenye folder, na utakachokifanya ni kulibeba folder, kuliweka kama ni kwenye flash ama kwenye device yoyote kwa ajili ya kwenda kuendeleza na hicho ambacho umekikusudia kukifanya. Kwa utaratibu ni ule ule, tutaifungua hapa kama hivi. Ikifunguka namna hii, utakachokifanya ni kushika Control N au utakuja kwenye file hapa, utakuja kwenye new, uta open. Utachagua kama ni mono au stereo. Sisi tumechagua mono, tuta open hivi. Ikishafunguka namna hii, sasa hapa una uwezo sasa wa kuweza kufanya nini? Kurekodi vizuri kabisa basi pasi na tatizo lolote. Kwa hiyo ikishafunguka namna hiyo, unapotaka kurekodi sasa, zingatia, yani unaporekodi vocal zako hakikisha kwamba zinacheza kwenye at least namba hii -6 hapa, umeona, au -6.5 maeneo haya. Yani vocal zako unazorekodi zicheze katika level meter hiyo hapo, usirekodi livoko likajaa mpaka huku juu yani hivi. Haitakiwi hivyo, kwa sababu unaporekodi unatakiwa kurekodi level sauti ya kawaida ambayo itakupa room wewe baadaye ya kuja kufanya mastering, kwa sababu tunaporekodi sauti tunaweka effect kadhaa kadhaa, baadaye tuna finalize kwa kufanya mastering. Kwa pale kwenye mastering ndo tunaweka kiwango cha sauti ambacho tunakihitaji kwa ajili ya matumizi kwa huyo ambaye unamkusudia huko, kwa maana wale ambao ni wasikilizaji. Sasa unaporekodi sauti alafu sauti unayoirekodi imejaa mpaka huku, alafu baadaye unatakiwa tena kufanya mastering, kitakachokuja kutokea ni kwamba sauti yako itakuwa ina burst, itakuwa ime overpeak. Kikawaida sauti yako inapo overpeak, kwa maana kiclip ready huku, ina maana ni hatarishi sauti yako kwa usalama wa vifaa vyako, kwa maana ya speaker na vitu kama hivyo. Ndio ile utakuta mtu amenunua radio yake nzuri, speaker yake anafungua sauti ama anatumia vitu ambavyo sauti hazipo katika viwango vizuri, baada ya muda mfupi sana vinakuwa vimekufa. Kwa hiyo unapotaka kurekodi, utakachokifanya utakuja hapa hapa kwenye hii rekodi, umeona, utakliki hapo. Yes, kama tunavyoona vocal zetu zinaingia vizuri kabisa. Yaani hata ukisoma mita hapa unaona inacheza kwenye dB 21 mpaka 18 sometimes, na vocal zimenyoka vizuri kabisa pasi na tatizo lolote. Kwa hiyo wewe utakuwa unacheza na feda yako hiyo ya sound card ili kupata vocal ambazo ziko sawa, au kama unatumia mixer moja kwa moja, hakikisha feda yako hiyo ya kuingiza ya kuongeza, yani ya gain, unaiweka katika standard nzuri ambayo itakuingizia vocal kama kiwango kama hicho, sio mbaya. Ama kama zitakuwa zinaingia mpaka kwenye -9 au -6 hapa, yani kwa ujazo huo pia sio mbaya. Si tunaiona hii vocal eh? To play. Umeona? Kwa hiyo hapo vocal yetu imeingia vizuri kabisa. Nitakachokifanya ni kusave. Sawa, mimi na save as, kisha nitaenda kulocate kwenye ile folder yetu ambayo tulifungua ya mafunzo hii hapa. Umeona eh? Nitaiandika somo 1, save hapo. Umeshaona? Sasa tayari tumesha rekodi vocal yetu ndo hii hapa. Tayari yani tumepata kile ambacho tunakitaka. Hatua itakayofuata sasa ni kuichakata sauti yetu ili ipate kusikika vizuri kwa kuweka hizo effect na vitu kama hivi. Hizo ni hatua ambazo zitafuata huko mbeleni, na tutaangalia effect moja baada ya nyingine jinsi ambavyo tunaweza kuzitumia katika software yetu. Lakini kuna kitu nilikwambia kwamba ikiwa sound card yako ina changamoto kwamba ina rekodi upande mmoja, yani vocal ina rekodi upande wa kulia tu pekee, ya kushoto haingii au ya kushoto kulia haingii. Kwa wale ambao wanarekodi kwa stereo, unaweza kuiconvert ili ikakaa sawa sawa, au wewe unaweza ukarekodi tu kwenye mono way moja kwa moja Ukisharekodi kwenye mono kisha utaipeleka kwenye stereo. Sasa kama hapa mimi nimerekodi kwenye mono, unapotaka kuipeleka kwenye stereo unafanya nini? Utakachokifanya wewe ni utabonyeza F11, sawa? Ikishakuja hii box utaklik hichi kidude cha stereo. Kama ilikuwa hapa utaklik hii stereo kisha utapiga okay. Umeona? Sauti yetu itabaki kwenye stereo kama ambavyo tunaona hapo. Sawa. Sasa ikitokea kwamba sasa let's say ilirekodi hivi, sawa, imerekodi upande mmoja kama hivi. Sasa hii sauti tunataka tuiconvert na yenyewe ikae sawa sawa. Ina maana hapa sauti hii itakuwa inasikika upande mmoja ukienda kuiplay kwenye device yako. Kwa hiyo jinsi ya kuifanya iwe sawa sawa, utakachokifanya utakuja kwenye F11, sawa, tutaipeleka kwenye mono iwe center, sawa, itafunguka hivi. Kisha tutabonyeza tena F11, tutairudisha kwenye stereo, kisha tutapiga okay, itarudi kwenye stereo namna hii hapa. Sauti yetu itakuwa inasikika hivi, sawa. Yani hapo ziko level sawa sawa kulia na kushoto. Na unapotaka kuziinua usikurupuke, kuja hapa kwenye effect amplitude alafu uka boost, sawa. Unapotaka kuziongeza hizi inuke ili zipate kusikika vizuri, utaratibu utakaofanya, njoo hapa kwenye effect, sawa, alafu njoo amplitude, amplify fade, utakliki no, utakuja amplitude kisha utakuja normalize hapa, sawa, utakliki hapo. Ukikliki hapo, kwa kawaida hapa huwaga kuna 100%. Default mode yake utaikuta ipo hivi, ipo 100% kama hivi, sawa. Kwa hiyo utakachokifanya utaseti hapa labda 88%, 98%, yani chini ya 100, umeona? Au kwa njia rahisi zaidi unaweza ukatumia decimal format, decimal format hii, utaklik hapa pap, sawa, alafu utaweka negative 1 hapo hivyo, sawa. Ukiweka negative 1 utapiga zako okay. Sauti zako zinainuka kwa utaratibu mzuri, yani zimeinuka vizuri, lakini hazija shout, hazijafanya nini, hata ukiplay umeona. Kwa hiyo usikimbilie kuja kwenye effect sijui amplitude alafu amplify fade alafu ka boost labda kwa 6 sijui kwa 10, utashindwa kupata viwango vizuri. Wewe utakachokifanya utatumia njia hiyo, utakuja effect, utakuja amplitude, normalize hapa, utaweka hii hapa, utabonyeza hii decibel format, utaweka negative 1, sauti zako zitainuka vizuri tu. Hapo unaweza kufanya mixing zako safi kabisa. Kwa leo nikomee hapo, tutaendelea katika episode ijayo namna ya kuendelea kuweka effect ama kuapply effect katika software ya Adobe Audition 1.5. Asante.